Mtazamaji, bila shaka utakuwa umeamka salama. Sisi tumerejea tena hapa na karibu sana, tuwe pamoja mpaka saa 3 kamili asubuhi. Mimi naitwa Mariam Matundu, mwenzangu ni Lucas Godwin Kitambi. Sote kwa pamoja tuko hapa kukufahamisha mengi ambayo tuko nayo, na kumbuka tu kwamba tumeanza pamoja tangu saa 1 kamili asubuhi na umeanza kutazama taarifa ya habari. Karibu kupitia nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako, unaweza ukatuandikia hapo maoni yako. Lakini vile vile kwenye mitandao yetu ya kijamii tunafahamika kama Dodoma_TV, Instagram pamoja na Twitter. Facebook ni Dodoma TV na YouTube channel yetu ni Dodoma TV. Tufuatilie huko nako, kuna mengi ambayo tumekuwekea. Habari za asubuhi.
Iko salama kabisa, iko bie. Ya, sijui wewe.
Mimi pia si jambo. Unajionaje na hali yako?
Hali iko vizuri, kila kitu kinakwenda vizuri. Kukisha kucha, unamshukuru Mungu kwanza, kama ambavyo tunasema kila siku. Umeshapata nafasi ya kuiona siku. Ujue tu kwamba Mungu amekusudia uione hiyo siku, kuna jambo mahususi kwa ajili yako. Sasa ukijua hivyo, utaenenda sawasawa.
Kabisa.
Kwa sababu kupewa siku ni jambo jingine, lakini namna gani ambavyo wewe unataka uiishi hiyo siku pia ni jambo jingine ambalo litakutaka wewe mwenyewe sasa uchague kwamba unataka uishi vipi katika hiyo siku.
Kwa majambo hapo yanakuwa mawili.
La kwanza
Kupewa hiyo siku
hiyo siku, na la pili ni kwamba namna gani unaiishi hiyo siku.
una mpaka siku iishe.
Yeah.
Okay.
Akili mkichwa.
Sawa. Kuchagua ni wewe.
Yaani hapo option ya kwako kabisa.
Kupanga ni kuchagua. Sawa. Hamna neno. Mimi ni nani?
Upinge. Hivi Mariam, ulishawahi nadhani ulishawahi, kama sio kwa kutamkiwa au kwa kuandikiwa,
Kitu gani tena?
kwamba mtu au umewahi kusikia, umewahi kuambiwa wewe mwenyewe binafsi. Nitafurahi kama wewe mwenyewe binafsi ushawahi kuambiwa ili neno mind your own business. Ushawahi kuambiwa?
Sikumbuki.
Ukumbuki?
Sikumbuki.
Hujawahi kuambiwa?
Sikumbuki, sikumbuki, sikumbuki.
But lakini ushawahi kulisikia watu wakisema hata kwenye mitandao ya kijamii huko.
Yeah. Na wengine tunaambizana kwenye status.
Ehe, umeona? Sasa nilikuwa najaribu kufuatilia mimi, nilikuwa nalisikia hili neno, watu wanazungumza, watu wanasema, watu wanaandika kwenye status, lakini leo nilikuwa najaribu kufuatilia, kumbe ni kanuni moja muhimu sana.
Yes.
Yani mind your own business principle. Hiyo kanuni ukiishi vizuri itakusaidia sana wewe uwe na amani ya moyo. Yaani maana yake ni kwamba ukiifuata hii kanuni haitakufanya wewe ujiingize kwenye vitu vya watu ambavyo ni nyeti, ambavyo wenyewe watu hawajakuruhusu uingie.
Kabisa. Na ambavyo vikuhusu. Hawajakwambia.
Itakusaidia sana, utakuwa na amani ya moyo sana. Na hii itakusaidia pia wewe mwenyewe kujikita kwenye vitu vyako.
Wanakwambia kama hujaalikwa usiende. Kama hujaambiwa usiulize pia. Kaa kimya.
Kanuni fulani hivi kazuri sana.
Sasa wewe unataka kuuliza vitu ambavyo hujaambiwa.
Sema kuna watu wengine wakiambiwa hivyo.
Yaani wewe hujaambiwa ushaanza kuuliza, mbona nasikia fulani amefanya hiki, mbona nasikia fulani ataenda hapa, mbona nasikia fulani amenunua hiki. Umeambiwa?
Umeona, umeulizwa.
Yaani subiri uambiwe, utauliza zaidi ili ufahamu. Kama unaona hujaambiwa ina maana hayakuhusu. Na kama hayakuhusu achana nayo.
Sema kuna baadhi ya watu wakiambiwa hayo maneno huwa wanajihisi kama yani wanajihisi vibaya, yani anaona kama ametamkiwa neno baya. Lakini ukilielewa ni kanuni moja nzuri sana, itakufanya uishi peacefully. Yani utakuwa na amani, utaendesha maisha yako, utaendesha mambo yako vizuri sana.
Kabisa. Sana. Sana, sana, sana.
Yeah.
Sana.
Nakubaliana na wewe kwa 100%.
Karibu. Karibu sana.
Ndugu yetu Ngelangela tulimmisi sana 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 tangu tumeachana naye siku ya Ijumaa.
Yeah, toka Ijumaa.
Hapa leo anatuambia yuko tayari kabisa kutupitisha kwenye mitandao ya kijamii, kutueleza yaliyoandikwa huko, nani kasema nini, nani kaandika nini. Twende tuungane naye tufahamu zaidi.
Hello, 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 kumekucha. La mgambo limelia ndani ya The Morning Power. Mimi naitwa Benedict Ngelangela, karibu sana na naomba nikusalimu pia. Hello, good morning Dodoma. Hello, good morning Tanzania. Chilihamonga, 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 Chilihamonga. Na tupo hapa kwa ajili ya kuweza kukupatia mambo mbalimbali ambao wanasema kwamba wakishua kwamba mambo yametrendi, sisi wa Uswahilini huku na wengine wengineo tunasema mambo yamejipa, mambo yaliyozungumzwa sana, mambo yaliyosambaa sambaa zaidi huko mtandaoni, na nani kaandika nini na nani kasema nini na nini limekwenda kwa ajili gani, basi tunalipata hapo hapo. Hello, ui, Kiru. Bana, ya kwanza kabisa ni hii hapa kutoka kwa msemaji na mhamasishaji pia kutoka katika klabu ya Yanga anaitwa Haji Manara. Yeye ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kumwaga maneno mengi akiambatanisha pia na ile taarifa iliyotoka kule TFF, au sio? Na ambao waliposti pia katika ukurasa wa Instagram ambao unaitwa Tan Football. Kwa hiyo hiyo taarifa kwanza ilikuwa inasema, Katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Kidao Wilfred amesikitishwa na madai ya aliyekuwa ofisa wa klabu ya Yanga Haji Manara kuwa alimuomba msamaha kwa maelezo kuwa rais wa TFF Wallace Karia alifanya makosa. Kidao amesema maneno hayo si ya kweli na secretariat ya TFF haina nafasi ya kuendelea kulizungumzia jambo ambalo tayari limetolewa uamuzi na chombo huru cha TFF. Julai 21 mwaka huu, kamati ya maadili ya TFF ilimfungia Manara kujihusisha pia na mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa miaka miwili na kumpiga fine ya milioni 20 kwa kosa la kumtishia na kumdhalilisha rais wa TFF. Basi bwana Manara akachukua bango kama lilivyo, akaliweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, akalipachika papa hii ta likakaa lilivyokaa, akasindikiza pia na ujumbe ambao unasema, nimeongea zaidi ya saa moja kuelezea mengi kuhusu kesi yangu ya na jinsi TFF inavyojihusisha hususani viongozi wake wakuu wanavyoendesha taasisi kama mahakama ya kuonea watu. Waraka wa kujibu moja tu kati ya mengi niliyoyazungumza umetoka wapi? Mbona amjibu hoja mama ya kuhukumu watu bila kanuni kusajiliwa serikalini? Mbona mkufanya waraka wa kujibu hoja ya uongo ya mabomu ya machozi? Kwa nini msitumie waraka huo huo kunipa nakala ya hukumu yangu ili nipate fursa ya kuapil? Press release yenu inasema haitaki kujadili tena jambo hili, wakati hapo mshajadili. Shida ni nini? Narudia, nipo tayari kuhukumiwa na nyie life sentence, lakini najua kesi yangu itakwenda kuseti standard mpya ya haki katika football. NB kasajilini kanuni ndio tuongee, hakuna aliye juu ya sheria ukiacha mamlaka ya uraisi wa nchi. Nimesema taratibu uelewe kile ambacho anachokisema pia Haji Manara ama Haji Manara ambaye pia yupo kwenye rungu la miaka miwili kufungiwa na TFF. So hello wapenda soka, hello wafuatiliaji wa mpira wa miguu, najua nyie mna mambo mengi sana ya kuweza kuyasema. Sisi wengine ni wapita njia, acha tuliache litafikia wapi, lakini yote kwa yote utakuwa na majibu yako ya kile ambacho kinaendelea. Moja kati ya trendi kubwa zaidi ambayo inaendelea mitandaoni na mjadala mkubwa ni huu hapa. Lakini pia nimepita katika ukurasa wa msemaji mkuu wa serikali.
Naye pia kuna jambo, kuna bango ameliweka pale na kuandika maelezo. Mkutano na waandishi wa habari kueleza uwekezaji wa shughuli za mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA na mwelekeo pia wa utekelezaji kwa mwaka wa fedha 2022 2023. Opa Habibu J Suluo, mkurugenzi pia mkuu wa LATRA. Kwa hiyo kesho ambayo jana ndio iliweza kuwekwa, ambayo leo ndio kikao hicho kinafanyika na waandishi wa habari kujua nini hasa ambacho kitazungumzwa. Lakini pia msemaji mkuu wa serikali ameweka pia video ikionyesha mradi huu hapo ambao unaotazama hapo, lakini pia bilioni 94 kutumika kujenga mitandao au mtandao wa maji taka katika mji wa serikali Dodoma. Sasa naomba nikuonyeshe namna gani mradi huo jinsi ambapo unapokwenda kupitia hii video ambayo imeambatanishwa hapo.
Kwa ambao mmekuwa mkipita katika mji wa serikali, mtaona majengo mazuri yanajengwa, kuna magorofa yanajengwa, ofisi nzuri sana, kuna wananchi sasa hivi wameanza kujenga kuzunguka eneo lile. Serikali imetenga shilingi bilioni 94 kwa ajili ya kuweka mtandao wa maji taka eneo lile. Tunavyozungumza sasa hivi tuko katika hatua za mwisho kabisa kusaini na consultant. Kama ilivyo kwenye mradi wa Korea, tuko katika hatua za mwisho kabisa. Haipiti mwezi wa 8 kabla hatujampata consultant kwenye huu mradi wa Korea, fedha za Korea. Lakini hata huu haipiti mwezi wa 8 kabla hatujapata consultant kwenye mradi wa mji wa serikali. Serikali ishatenga zaidi ya shilingi milioni 94 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mradi huo unatekelezeka haraka sana.
Ndugu zetu pia Dodoma FM na wenyewe pia ni kwamba wameweza kuweka taarifa ya Haji Manara ambayo pia imesomeka, bango kubwa limeandika nimeonewa, lakini pia hiyo ni taarifa ambayo imezungumzwa au amezungumza yeye na mbele ya waandishi wa habari, na huyu ni aliyekuwa mhamasishaji pia na msemaji wa Yanga ama afisa wa Yanga ambaye sasa hivi pia anatumikia kifungo chake kimeshaanza miaka miwili cha kuto kujihusisha na soka, kwa sababu mamlaka husika TFF ndio yenye mamlaka hiyo, na ikiamua yenyewe imeamua mpaka labda tena itakapokuja kutenguliwa hapo baadaye, kama ikiwa hivyo ama ni ajeniaji. So tembelea ukurasa wa Dodoma FM Radio, lakini pia ukurasa wa Dodoma TV. Hello, mimi sina la ziada. Hello, naondoka tena. Hello, tukutana kesho. Hello, muda kama huu tena. Hello, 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 hello. Good morning Dodoma, good morning Tanzania. Mimi naitwa Benedict Ngelangela, Dodoma TV, The Morning Power ndo ambayo unaitazama saa hii. Kiru mswanu msanudile.
Asante sana Benedict Ngelangela kwa kutufahamisha ya huko kwenye mitandao ya kijamii. Sisi tunafurahi sana kukusikia hapa kila asubuhi. Kazi yako ni njema.
Yeah.
Lakini tumemsikia hapo mtendaji mkuu wa DUWASA akizungumzia kuhusiana na uwekaji wa mifumo ya maji taka kule katika mji wa serikali Mtumba. Lakini unakumbuka kulikuwa kuna malalamiko pia ya wananchi mabwawa pale Swaswa, japokuwa yale mabwawa yamejengwa siku nyingi kabla ya watu kujenga pale, lakini kutokana na hali halisi na mji kukua, sasa hivi yamekuwa yanazungukwa na makazi ya watu, kitu ambacho sio kizuri, na hasa wakati wa mvua zinapokuwa nyingi, basi wakati mwingine yanafurika.
Yeah. Muda mrefu sana.
Kuna mpango mzuri wa serikali wa kujenga mabwawa ya maji taka pembeni kidogo ya mji, tutakuja kufahamu zaidi baadaye.
Sawa sawa.
Lakini tukatazame sasa kwenye kitu kingine ambapo tumezungumza mara kadhaa hapa kuhusiana na swala la zabibu kuwa ni zao la tunafahamu kwamba ni zao la kimkakati hapa Dodoma na linawekewa mikakati kweli kweli katika kuhakikisha wakulima wa zabibu pia wananufaika na wanajiimarisha kiuchumi, lakini pia serikali inanufaika kwa namna moja ama nyingine katika zao hili la zabibu, kwa maana ya wafanyabiashara kuuza ndani na nje ya nchi.
Kimkakati, yeah.
Sasa Bwana David Mtimbi, yeye ni mwenyekiti wa SACCOS ya Chabuma ambaye Anazungumzia hapa kwa undani zaidi kuhusiana na shamba la zabibu, akihusianisha na hiyo mpango wa serikali wa zabibu kwa zao la kimkakati na maono yao na nini ambacho wanafanya ili kufikia malengo hayo ya kimkakati. Tunamsikia hapa, twende tukamtazame.
Kwa majina naitwa David Mtimbi Mwaka, ambaye ni mwenyekiti wa hii SACCOS ambayo inaitwa Chabuma, hii AMCOS ambayo inaitwa Chabuma AMCOS. Na mwenyekiti wangu ni kama na mwaka na nusu toka nipate mwenyekiti. Lakini kazi yetu kubwa ambayo sisi bodi tulichaguliwa, bodi mpya, ni kulifufua hili shamba. Historia ya hili shamba ni ndefu kidogo. Shamba lilianza toka mwaka 2008. Lilikuwa limefadhiliwa na CRDB na serikali na watu wengi wengi. Lakini baada ya muda, kwa ajili ya uendeshaji wa ukua mzuri na utaratibu wa ukua mzuri, shamba lilianza kufa pole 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 pole, at last likafa. Likakaa mfu kwa miaka kama 4 au 5. Lakini mwaka jana tukaanza process ya kulifufua na kuweka system mpya ambayo zitahakikisha shamba halifi tena, litaendelea kwa shamba bora, litaendelea kwa shamba zuri. Kwa mikakati ilianza, tulianza kulifufua kwanza bwawa. Mkifika pale mbele mtakutana na bwawa kubwa ambalo linaweka maji lita milioni 21. Kwa hiyo ilikuwa limekufa. Kwa hiyo wakati wa kwanza ilikuwa ni kufufua bwawa. Tukaanza kufufua bwawa kwa milioni 26. Baada ya hapo tukarudisha umeme ambao ulikuwa umeshatolewa pamoja na transformer zake zote. Tukaanza kulisafisha shamba. Tuliomba wananchi wafikira mwenye shamba asafishe, na tukawa sheria ambayo watu wasafisha atanyang'anywa shamba. Kwa hiyo tulitoa tangazo lidumu kwa muda mrefu kidogo, lakini baadaye waliweza kusafisha, walibaki wachache walioshindwa walinyang'anywa shamba. Utaratibu sasa ukaanza kufanywa jinsi gani ya kufufua shamba upya. Kwa sababu baada ya ukaguzi kupitia Wizara ya Kilimo na Tume ya Umwagiliaji waligundua hata mipira ambayo ilikuwa inatumika kumwagia kwenye drippers na yenyewe itakuwa ibadilishwe, imeshakuwa imekaa muda mrefu bila kufanya kazi na imeshakuwa chakavu. Kwa tathmini ikafanyika ya gharama ya kufanya kubadilisha mpira shamba zima. Hili shamba awamu ya kwanza ina eka 295. Kwa hiyo Tume ya Umwagiliaji chini ya Engineer Laiza wakafanya tathmini kuona ili tuweze kufunga mpira mipya tunahitaji nini. Tukapata. Ikawa karibu ya milioni 479. Tukaomba serikali tusaidie. Waziri mkuu akatutembelea. Bahati nzuri Bashe, Mheshimiwa Bashe alimtafuta waziri mkuu akampa mwaliko, waziri mkuu akakubali, akatembelea ile shamba. Baada ya kulikagua na kuonyesha matatizo na jinsi ambavyo mipango mipya ya kulifufua ilivyo na kama kweli inaweza kusustain isife tena, alivyoona inaweza, basi waziri mkuu akaamua kutoa kwa kuelekeza serikali isaidie kwenye shamba hili mipira. Kwa hiyo akatafutwa mtoa huduma, akatenda ikatangazwa, akapatikana na mpira tumeshaipata tayari tunayo. Kwa hiyo awamu ya pili kama imemalizika. Awamu ya tatu ikawa sasa ni jinsi gani tulipande upya ile shamba. Na nia ya serikali ile shamba liwe shamba la mfano, liwe shamba la kitalii. Kama mnavyojua zabibu ni zao moja, ni zao ambalo limeingia sasa kwenye mazao ya kimkakati kama ilivyo korosho, kahawa na pamba na mambo mengine. Kwa hiyo zabibu na yenyewe imeingia. Kwa hiyo serikali inaiangalia zabibu sasa kwa jicho jingine la zao la kitaifa. Kwa hiyo baada ya kuona shamba likitumika vizuri, inaweza likawa ndio mfano wa mashamba mengine ya zabibu Tanzania. Na zabibu ya Tanzania katika sifa ilizonazo kubwa ndio zabibu bora kuliko zabibu zote duniani. Kwa nini? Kwa sababu kwanza inazaa mara mbili kwa mwaka, duniani kote hamna. Lakini pia inaweza kutengeneza sugar content kutokana na ile ya Dodoma ikafika mpaka 25%, ambapo sehemu zingine zote inaishia 17. Kwa wine bora kabisa duniani inaweza kutengenezwa na zabibu ambayo inalimwa Dodoma. Hicho ndio kitu ambacho kimefanya zabibu ya Dodoma iwe exceptional na imeingia kwenye zao la kimkakati. Kwa hiyo mikakati ikaanza. Watu watari wakaletwa hapa na serikali kuhakikisha tupime ardhi, tujue afya ya udongo wetu, tujue afya ya maji, tujue afya ya udongo, ya mbolea, ili tuweze kulipanda sasa katika utaratibu ambao kama kitabu kinavyosema, ukivuna ukiwa na eka moja ya zabibu kama ina mwaka mmoja labda utapata tani 2. Tuzione kwa vitendo hapa, watu wajifunze hapa. Ikifika miaka 10 inaweza kupata tani 18 au 20, tuone kwa vitendo hapa. Kwa hiyo katika kulipanda upya ile shamba imezingatiwa vigezo vyote vya kiufundi, vya kilimo, Wataalamu wa kilimo kutoka Wizara ya Kilimo wamekuwa wakija hapa kuhakikisha kila kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kuanzia day one mpaka siku ya kuvuna kinazingatiwa, ili zabibu ya hapa iwe bora na iwe imara. Ndio maana mnaona sasa shamba tumelisafisha. Ilikuwa ni poli, tumekutana na manyoka, tumekutana na vitu mbalimbali. Mapambano yamekuwa makubwa chini ya bodi. Bodi imefanya kazi kubwa sana, lakini tukapata na mfadhili mwingine CRDB akatuwezesha tena hela za kuweza kufanya sasa mambo mnayaona, kuchimba upya tena. Tunachimba kisasa, sio ile kuchimba kizamani. Tunatumia lippers kama mnaiona ile gari kule inachimba kwa kutumia lippers, ambapo inapiga criss cross kwenye kila eka, sio mashimo tena yale. Hii wanasema ni nzuri na inatia tija. Mbolea inamwagwa juu kabla ya kupiga lippers, afu lipa inapigwa kama hapo unavyoona sasa. Shamba hili linangoja kupigwa haro, kurudishiwa mipira yake na kupandwa basi. Kwa hiyo tunakwenda namna kwa shamba lote, itachukua kama mwezi mzima kulimaliza. Lakini baada ya hapo shamba litakuwa tayari na litawainua wananchi wa huku, kwa sababu hiki ni chama cha ushirika cha kilimo na masoko. Kwa hiyo na wanachama ambao watanufaika sana na mradi huu, na pia halmashauri itanufaika kwa sababu itapata tozo, ushirika wenyewe utanufaika na vitu vingine, watu wengine watanufaika mno kupitia shamba hili, kwa sababu zabibu ni zao ambalo linauzika na linapendwa na lina market dunia nzima. Kwa nia kubwa ya serikali ni kuhakikisha zao hili sasa kwa mkoa wa Dodoma linafufuka na ndio linapolimwa zaidi na linakuwa ni zao kweli la kimkakati la kibiashara, ili watu wanufaike na kilimo cha zabibu.
Naam, tumetoka kumtazama mwenyekiti huyo wa Chabuma SACCOS ambaye amezungumza kwa undani zaidi juu ya mkakati wa kulifufua shamba lile ambao tayari umeshaanza kimsingi, na ni shamba kubwa lenye ekari nyingi zaidi hapa Dodoma.
Ya, ni nzuri. Juzi nilikuwa nakwambia, ilikuwa ni Ijumaa, namna ambavyo serikali kupitia Wizara ya Kilimo ilivyojipanga imeandaa shamba kubwa sana ambayo tunasema ni block farm zile, na yenyewe pia itajihusisha kwenye uzalishaji wa zabibu. Lakini katikati ya eneo hilo zipo ekari kama tayari zishaanza kufanyiwa kazi 60,000 ambazo zenyewe zitapandwa zabibu, na pia kutakuwepo na utaratibu wa yani kuwepo na viwanda ambavyo vitakuwa vina process ili mchuzi uweze kupatikana wa zabibu na uweze kusafirishwa kwenda kwenye masoko mbalimbali, aidha ndani ya nchi ya Tanzania au nje ya Tanzania.
Mm. Au nje.
So ukiangalia mkakati wa serikali juu ya zao hili la zabibu uko na uhalisia wake, kwa sababu unaona mchakato jinsi unayoendelea, kama jinsi ambavyo tumetoka kutazama hapa zinachukuliwa.
Mhm. Mm. Na hatua ambazo zinachukuliwa pia.
Yes, ni nzuri, zinahitaji uungwaji mkono wa wadau wenyewe ambao tayari labda tuseme wamepewa nafasi ya kusimamia.
Mm. Mm. Na hili lilianza mwaka jana tu nakumbuka mwanzoni, na mpaka sasa hivi kuna matokeo makubwa ambayo tayari yameshapatikana katika zao hili la zabibu.
Kabisa.
Na walianza kwanza kwa kufufua hivi vyama vya ushirika ambao wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Vya ushirika.
Na kipindi kile wakati mkakati huu unaanza, Bashe alikuwa ni naibu waziri wa kilimo na sasa hivi ni waziri. Naona pia utekelezaji unavyozidi kuongezeka kwa kasi, na ninaamini kuna mahali ambako tutafika.
Unaenda kwa kasi sana. Kuna mahali tunaelekea. Ndio maana nikasema jitihada hizi za serikali zinahitaji sana wadau ambao sisi tumejitoa. Sasa katika kujitoa kwetu tuhakikishe kwamba tunatimiza malengo ya serikali, lakini kuweka pia nguvu ili kuona kile ambacho serikali inadhamiria kinaenda kutokea. Kwa sababu serikali inaweza kuwa imeweka ina dhamira nzuri, lakini sisi tunaenda kuingia field huko tukaharibu.
Mm. Mhm.
Na tumeona kwenye baadhi ya maeneo mengine miradi ambayo serikali inakuwa na nia njema kabisa, lakini kuna watu wanafanya ndivyo sivyo. Kwa kwenye eneo la kilimo, na jana nilizungumza, ni muhimu sana tuwaunge mkono hawa vijana hawa, Mheshimiwa Bashe pamoja na Anthony Mavunde wameamua kujitoa. Ndio maana tunasema wamejiwekea mpango wao mzuri sana mpaka 2030, waone kuna vitu gani ambavyo wamevitekeleza.
Mm, mm, mm,
Kwa unaona hii michakato ambayo ipo wameianzisha, lengo lake ni hiyo tu, kufika kwenye hiyo 2030 wamefanya nini. Kwa mwisho wa siku watakuja kujipima wenyewe, wasema yes, tulifanya hivi
mm, mm, mm. Na ukizungumzia Dodoma unaizungumzia zabibu, na ndio maana pia hata wageni wanapokuja Dodoma basi hawawezi kuondoka bila kupata zabibu.
kabisa.
Kwa hiyo sasa inatakiwa kuionyesha hiyo alama ya Dodoma kiuhalisia zaidi. Tusiishie kuuza tu masoko yetu ya hapa hapa Dodoma, lakini ndani tu, lakini kwa kiwango kidogo, kwa maana ya watu wanalima tu kimazoea, anauza tu imradi anapata hela ya kujikimu, na mkulima yule yuko pale pale miaka nenda miaka rudi.
Ndani.
Ni lazima kupiga hatua kuona kwamba hii zabibu sasa imeweza kutufikisha hapa, na ili kufanya hivyo ni lazima kuwepo na hiyo mikakati ambayo tayari imeshaanza, lakini hawa viongozi, kwa mfano mwenyekiti huyu, kukaa sasa kwenye weledi na kufanya shughuli zao kwa uadilifu mkubwa, ili kwanza vyama hivyo visife tena na yasife, lakini watu waendelee kutambua na kuona thamani ya kuwa kwenye hivyo vyama na kuingia zaidi ili kufanikisha mkakati mzima wa zao hili la zabibu.
Kweli. Yeah. Ziende vizuri kabisa. Hayo mashamba pia yasife. Ya, hakuna eneo ambalo tunaweza tukafanikiwa pasi kuwekeza pia, au kwa maana ya kwamba kuhusisha ule weledi ambao pia Maria umeuzungumza.
Mm.
Kwa mfano mzee mwenyekiti hapa anazungumza, kuna fedha zimetoka, umeona, na eneo ambalo watu tunafeli sana kwenye pesa pale.
Mhm. Kwenye pesa.
Hapo ukishafeli tu basi umeharibu kila kitu.
Mm.
Na ukishaaminiwa kwenye eneo kama hilo, onyesha basi wewe na wewe uaminifu. Umeaminiwa, onyesha na wewe uaminifu, ili tuone kile ambacho serikali inakusudia. Na uzuri watu tuelewe, serikali kusudi lake ni kubwa, ni kwa ajili ya sisi wananchi.
Mm. Mm.
Hasa tunazungumzia kwa maeneo ya Dodoma. Unaona mikakati ya mazao mengine, korosho si na nini inavyofanya vizuri, si pamba. Sasa Dodoma, tumbaku, si Tabora, huko wapi? Hapa Dodoma.
Mm.
Ili na sisi tuwe watu wa kuona fahari ya zao letu, basi ni vizuri sana tukajikita kwenye hiyo mipango ya serikali na kuifanya iwe vizuri.
Sawa, mwanzo kabisa nilikwambia kwamba tutakuja kumsikia zaidi mtendaji mkuu wa DUWASA kuhusiana na swala la mifumo hii ya maji taka. Na hapa kwenye kipindi hiki cha The Morning Power Show tumewahi kuzungumza na wakazi wa pale Swaswa kuhusiana na mabwawa ya maji machafu, maji taka ambayo yako pale, na kiuhalisia yale mabwawa yako katikati ya mji, yani yako katikati alafu yamezungukwa na makazi ya watu, ambayo tumesikia watu wakawa wanaongea pale, lakini pia yameshawahi kusababisha kifo kwa sababu siwezi nikauita uzembe wa watu wenyewe, lakini unajua yale mabwawa yalivyojengwa, katikati kunakuwa kama kuna ukuta ambao unatenganisha bwawa moja na lingine.
Yeah. Taka. Yamezunguka na makazi ya watu. Ya nyingine.
Sasa mtu kwa sababu ya haraka sijui anaona ni uvivu kuzunguka njia, anaona huu ukuta hapa katikati mbona naweza nikautumia kama njia. Inatokea bahati mbaya kutokea mtu anadumbukia kule, anaweza kupata madhara mengine.
Yeah.
Sasa wakawa pia wanaomba basi angalau yahamishwe. Ukiachana na hiyo, lakini yanapokuwa yamejaa yanasababisha harufu mbaya, harufu mbaya mbaya kwenye makazi ya watu, na wakati mwingine yanajaa sana, kwa maji yanaweza katoka hadi pembeni yakachanganyika na maji mengine kwenye mitaro mingine yakaendelea na safari.
Nimewahi kufika pale, naelewa. Na kama sikosei, maeneo yale pembezoni watu wanafanya kilimo. Eh?
Ndiyo, mboga mboga.
Aha. Mboga mboga. Yeah, sawa sawa. Ni hatari.
Sawa, kwa hiyo kilio chao wakazi wa pale Swaswa ilikuwa ni kuhamishwa angalau kwa yale mabwawa basi yakapelekwa pembeni kidogo. Sasa jana wakati wakieleza utekelezaji wa mikakati ya DUWASA pamoja na mafanikio yake, mtendaji mkuu wa DUWASA pia alizungumzia kuhusiana na swala hili la mabwawa ya maji taka, na mpango ni kwamba kuna fedha ambazo tayari zimeshatoka na mpango ni kujenga mabwawa haya Nzuguni.
Eh?
Mabwawa haya bwana yatajengwa Nzuguni kule. Sasa tunajua Nzuguni ni kubwa na Nzuguni kule ni pembeni kidogo. Wakati mwingine labda kuna eneo huko pembeni kabisa ambao haliko karibu na makazi ya watu. Tutafuatilia tujue mpango wa serikali haya mabwawa yatajengwa Nzuguni sehemu gani, lakini habari ndio hiyo kwamba haya mabwawa yatajengwa pale Nzuguni.
Tujiandae. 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 Ni sawa kwa sababu serikali na nadhani na yenyewe kwanza, hata wakazi wa Nzuguni kama wanasikiliza sasa hivi wasipate tashwishwi, wasipate wasiwasi. Serikali itakuwa imefanya wanaita upembuzi yakinifu, wameona kabisa kwamba ni wapi tunastahili kuyaweka, na nadhani kama ambavyo umezungumza, itakuwa nadhani sisi tutawaita tuje tuzungumze nao kwamba ni vigezo vipi ambavyo wameviona, wapeleke kule, wenyewe watatuambia.
Naam, naam. Nzuguni, ya.
Lakini nilikuwa nawaza kwa sababu mabwawa yale pale Swaswa yamekuwepo muda mrefu, nadhani kabla hata ya wakazi kuanza kujenga.
Sahihi.
Sasa hii inanipa shida kidogo kwamba wakazi wenyewe na wakati huu wa wapangaji wa miji upo waliruhusu vipi, au ndo kusema kwamba ile hali ya kuvamia maeneo mtu anaanza kujenga, kwa sababu kama ile eneo lilikuwa limeshatengwa kwamba ni kwa ajili
We pale wamevamia pale. Pale watu hawajavamia.
hawajavamia. Sasa yale mabwawa yalikuwepo toka siku nyingi, wakazi kwa nini walienda kujenga kwenye maeneo ambayo ni karibu na mabwawa?
Sana. Ni mimi nadhani ninavyofikiria mimi ni kwa sababu enzi hizo mabwawa hayo yanajengwa kule hakukuwa na mji kabisa. Hakukuwa na watu. Umeona?
Na yalikuwa hayafanyi kazi kipindi hicho.
Na inawezekana ilikuwa inafanya kazi lakini yalikuwa yanaonekana kwamba yako pembeni.
Okay.
Sawa sawa. Na Dodoma sasa hivi inakuwa, yani eneo la Swaswa la mwaka 2005 pale kwenye yale mabwawa sio ilivyo kama sasa hivi. Unanielewa? Na utakuwa shahidi pia pembeni huko kabisa ambako zamani ulikuwa ukipita unaona pori, na hata ukiambiwa upewe hapa kiwanja huwezi kukikubali kwa sababu unaona sasa huku mimi nitakaa peke yangu vipi?
Pori, yeah.
Yaani huku mimi hiki kiwanja nitakuja kujenga mwaka gani, eh? Sasa hivi ni watu wamejaa, mji umekua, Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo havikwepeki, ikiwemo watu kukaa pale
Yani mimi nani yangu
na viwanja vya yale maeneo kwanza vyote vimepimwa. Umenielewa?
kwamba na sijui, nadhani ndo kipindi hicho ndio CDA, sio?
Ehe, ehe.
Sio? Kwa CDA wenyewe wakati wanajua pale kuna mabwawa,
Mhm.
wakapima viwanja pembezoni kwamba kuna watu watakuja kuishi, na hawakuwaza kwamba kuna siku itakuja kutokea adha kwa hawa watu ambao tunawapimia viwanja na kuwapa.
Mhm. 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 Ndio hiyo ambayo nakwambia mimi, yaani unawaza kabisa mpaka huku watu wajenge huku mwaka gani?
Yeah.
Lakini siku hazigandi na mji unazidi kupanuka zaidi.
Okay.
Twende tukamsikilize mtendaji mkuu wa DUWASA Mhandisi Aaron akizungumza kuhusiana na swala hili la ujenzi wa mabwawa ya maji taka.
Yeah.
Hapo awali.
Na mtazamaji, tutarudi tena hapa kuja kumtazama mtendaji mkuu wa DUWASA, lakini kwa sasa tuelekee katika Health Corner ambapo bado tuko na Daktari Nelson Mtajwa anatoka hospitali ya macho ya CVT, na kubwa ambalo tunazungumza ni kuhusu ugonjwa wa presha ya macho.
Tafiti zinasema kwamba utokaji wa maji kuna process ya kuyatoa yale maji kwenye jicho. Naona. Na kuna seli ambazo zinahusika katika utoaji wa yale maji. Sasa kadiri umri unavyozidi kwenda, hasa kuanzia miaka 40 hapo na kuendelea, zile seli ambazo zinahusika na utoaji wa yale maji zinaanza kupungua. With time zinapungua, zinapungua. Kadiri zinavyopungua, hata hivyo usafirishaji wa yale maji na wenyewe unazidi kupungua. Na hiyo waga inapelekea maji kurundikana mle kwenye jicho na hatimaye kupelekea pressure kuendelea kuongezeka hivyo hivyo. Yeah. Kwa hiyo hii ndio namna ya kwanza. Namna ya pili, aina ya pili tunasema secondary glaucoma. Sasa secondary manake glaucoma imesababishwa na kitu fulani ambacho sasa hapa kuna kitu cha waziwazi ambacho unaweza ukakiona kwamba hiki ndo kimepelekea pressure ya jicho kufanyaje? Kupanda. Kwa mfano labda mtu labda akipigwa, jicho likipigwa likiumizwa, inaweza ikapelekea damu kujaa kwenye jicho na ile damu ikaenda kuziba zile njia za kusafirisha yale maji kuyatoa. Au labda kama kuna magonjwa mengine ya macho ambayo yanaweza yakapelekea, kwa mfano ikitokea jicho likapata mwako inflammation, inaweza ikapelekea pressure kupanda. Au kwa mfano labda jicho likipata uvimbe ndani ya jicho, kitu cha kugandamiza jicho kinaweza ikapelekea. Kwa hiyo unakuta kuna sababu ambazo zinaonekana kwa haraka haraka kwamba hiki ndio kilichopelekea pressure kupanda. Au labda mgonjwa akiwa na cataract mtoto wa jicho Na mtoto wa jicho ambaye ni amekuwa kwa muda mrefu, inaweza ikapelekea huyo mtoto wa jicho kupelekea pressure kupanda. Kwa hiyo kuna sababu nyingi tunaweza tukataja mpaka kukacha hapa. Kuna sababu nyingi ambazo ziko kwenye ili kundi la pili. Lakini kundi la tatu sasa, hii hasa sasa hiyo kundi la pili linaweza kumpata mtu yoyote yule. La kwanza ile primary inapata watu wa umri mkubwa kwanza miaka 40. Hii la pili ambayo kuna sababu mtu yoyote anaweza akapata tu. Lakini kuna kundi la tatu sasa ambalo mtoto anazaliwa na pressure. Unakuta labda hii inaitwa congenital glaucoma. Congenital ni kitu ambacho cha kuzaliwa nacho, unazaliwa na tatizo. Au tatizo linatokea mapema kwa sababu ambazo zimetokana na uumbaji wa lile jicho. Kwamba jicho kwa sababu mbalimbali ambazo zimetokea wakati wa yule mtoto akiwa anaumbwa, wakati wa akiwa mimba, unakuta kwa namna moja au nyingine zile njia za kusafirisha yale maji labda unakuta hazijatengenezwa vizuri, hazijaumbwa vizuri. Hivi na venyewe vinaweza vikapelekea pressure kujitokeza mapema mtoto anapozaliwa. Kuanzia pale pale anapozaliwa unaweza kugundua hii tatizo ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, kwenda mpaka miezi 10 na miaka 18 hapo. Hizi zote zinakuta zinachangiwa na matatizo haya ya mapungufu kadha kadha katika maumbile ya yule mtoto. Sasa tuje kwenye dalili za ugonjwa huu. Tukianza na kundi la hii congenital glaucoma, hii hasa ya watoto. Sasa hii angalau huwa ni rahisi kutambua mapema, kwa sababu hasa watoto wenye umri chini ya miaka 3 wao wanajionyesha mapema, huwa ni rahisi kutambua mapema, na kwa mtu ambaye yuko makini atamuaisha tu mtoto hospitali. Kwa maana ya kwamba watoto hawa waga wanakuwa na hali ya kuogopa mwanga. Okay. Ukiwasha taa tu utaona mtoto anafanyaje? Anafumba, yani anaonyesha hali ya kufumba macho hivi, unajua? Yani anafumba macho. Unaona moja kwa moja kwamba haikuwa hivyo siku zilizopita, mbona imeanza kujitokeza. Kila ukiwasha taa unaona mtoto anaogopa. Kila mtoto akienda kwenye mwanga anaogopa. Lakini pia wanakuwa na hali ya kufunga funga kope, Tunaita blepharospasm. Ana hali ya kufunga funga kope hivi. Unaona? Lakini kutoa machozi, unaona mtoto anamwaga machozi mara kwa mara, yani muda wote machozi, machozi, machozi. Unaona? Wakati mwingine na macho yanawasha. Unaona? Kwa hiyo ukiona dalili za namna hiyo, unaona kwamba hapa hii sio kitu cha kawaida. Na pressure inapozidi kuwa kubwa zaidi, macho yale yanakuwa makubwa. Na mtoto ana umri mdogo, umri mdogo labda mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, hasa kwenda mpaka miaka 3 sana sana hapo, hawa ndo wanakuja na macho makubwa. Unakuta jicho limetoka, macho yametoka, inaweza kuwa moja au inategemea na jicho gani limehusika, inaweza kuwa yote. Lakini kadri pressure inavyozidi kwenda, pia kwenye jicho utaona kuna kitu cheupe hicho, inaitwa sclera. Hasa ile ya mtoto mwenye pressure kama ni kubwa, kama jicho ni kubwa na ile sclera inabadilika. Baada ya kuwa nyeupe inakuwa na rangi fulani ya ubluu. Inakuwa na blue fulani hivi, unaona kama macho yanatani ya kuwa blue. Hizo moja kwa moja ukiona kitu cha namna hizo ujue moja kwa moja kuna uwezekano kwamba mtoto atakuwa amepata pressure. Kwa hiyo inabidi awaishwe kwenye kituo cha kutoa huduma ili aweze kuchunguzwa zaidi.
Naam, mtazamaji, tumetoka kumtazama daktari hapo ambaye Ametueleza kuhusiana na ugonjwa wa presha ya macho, katika magonjwa ambayo watu hatuna utaratibu wa kwenda kufanya uchunguzi mapema zaidi. Watu walio wengi ni pamoja pia na magonjwa ya macho, na sijui ni utamaduni, ni mazoea
Ni mazoea.
au ni watu wanachukulia poa tu.
Ukiacha tu hilo la macho, unajua tabia inavyojengeka kwenye swala zima la kutoipa afya yako kipaumbele. Kwa wewe kwenye eneo lolote tutaona ni kazi bure. Hasa kwenye eneo la macho kuna watu huwa wanadhani yeye kwenda kuchunguza afya ya macho yake mpaka awe amepata tatizo. Hivyo ndio ipo kwenye akili ya watu asilimia kubwa. Leo kuzungumza siku moja na Dennis na Chipiangu, daktari wa macho. Anasema asilimia kubwa huwa watu wanafikiri hivyo kwamba mpaka jicho lianze kutoa shida, lianze kuonekana shida, ndio sasa anaweza hata hivyo kwamba anaweza asiende mapema akachelewa hata kwenda, pamoja na kwamba bado kuna kitu.
Okay. Katumia dawa zetu wenyewe tunazoshauriana, osha na maji ya uvuguvugu, fanya hivi.
Umeona? Sasa hiyo ndio shida kwamba sisi hatujajipa utaratibu wa kuwa wepesi sana kwenda kucheki afya zetu. Kwa hiyo inakuwa ni shida.
Kabisa.
Yeah. Lakini ni ukweli kabisa.
Tubadilike, tunahitaji kubadilika na kuacha kuchukulia vitu poa katika kila kitu, hususan katika swala zima la afya.
Yes. Kawaida.
Tutapata mapumziko mafupi, tutarejea hapa punde. Tukirudi tutakuwa na mgeni katika Kigoda. Na mtazamaji, tumerudi tena hapa, karibu sana. Kama ndio kwanza unaungana nasi, tunakukaribisha kupitia nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako. Unaweza kutuandikia maoni yako, lakini kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram na Twitter tunafahamika kama Dodoma_TV. Facebook ni Dodoma TV na YouTube channel yetu tunafahamika kama Dodoma TV. Tumerejea tena hapa kwenye Kigoda na mgeni wetu kwa siku ya leo ni Bwana Michael Salali, mgeni mwenyeji. Mara kadhaa tumeshazungumza naye hapa kuhusiana na masuala mbalimbali, lakini kubwa ambayo liko mbele yetu sasa hivi ni sensa ya tarehe 23 ya mwezi wa 8, ambapo macho na masikio, shauku ya Watanzania wengi ni kufikia hiyo tarehe 23 ili tuhesabiwe, zoezi ambalo ni nadra sana kwa sababu ni mara moja kila baada ya miaka 10. Lakini sensa ya mwaka huu utakumbuka ni ya tofauti kidogo kwa sababu ni sensa ya kwanza kidijitali itafanyika, na tumehakikishiwa kwamba matokeo yanaweza yakapatikana kwa haraka zaidi, lakini kwa ufanisi mkubwa. Kilichobaki ni hamasa. Tunashuhudia pia kamisa wa sensa Bibi Anna Makinda akifanya kazi yake kubwa ya kuhamasisha na anazunguka nchi nzima katika kutoa elimu.
Yes. Sana
Yeye peke yake hawezi. Ni muhimu sana kushirikiana na wadau pia kama kina Michael.
kama kina Michael Salali.
Lakini pia juzi tumeshuhudia kulikuwa kuna kongamano la madereva wa pikipiki pamoja na bajaji. Wote ambao kwa pamoja wanahitaji kuunganisha nguvu ili kufanya zoezi hili likafanikiwe kwa 100%. Taasisi binafsi zina mchango mkubwa pia. Watu wenye ulemavu wanayo nafasi pia katika zoezi hili muhimu la sensa. Ukizingatia mara ya mwisho tulizungumza hapa na Bwana Michael Salali akatueleza hali halisi ya sensa ya mwaka 2012 na matokeo yake yalivyokuwa yanaeleza pia idadi ya watu wenye ulemavu ambao wao pia wakawa wanadhani kwamba huenda idadi ile ambayo ipo kwenye sensa sio uhalisia kwenye jamii. Kwa sababu gani? Sababu tofauti tofauti waliziainisha. Kwa hiyo ili kuhakikisha yale ambayo yalitokea na kuyaona kama ni mapungufu kwa mwaka 2012 hayajitokezi tena, wanayo kazi pia kama taasisi binafsi katika kuhamasisha watu wenye ulemavu na sensa. Siku zinasogea, Bwana Michael, karibu sana kwanza.
Shukrani, asante sana.
Siku zinazidi kusonga mbele na tumebakiwa na siku chache tu kufika kwenye zoezi zima la sensa. Tangu hamasa imeanza, sisi na wewe tumekuwa tukizungumza kwa muda mrefu, miezi mingi nyuma huko, mpaka sasa hivi tulivyofikia, unaonaje tunakoelekea? Kuna matumaini yoyote kwa ushiriki wa watu wenye ulemavu kwa ujumla?
Na nakushukuru sana Mariam. Ni kweli kabisa kwamba tumekuwa tukifanya kazi kubwa sana ya kuendelea kuhamasisha watu wenye ulemavu katika zoezi la sensa, lakini pia si tu kuhamasisha, tumekuwa tukitazama changamoto ambazo zinaweza kuwa ni vikwazo na kushirikiana na serikali katika utatuzi wa hizi changamoto. Tunaona mwitikio wake umekuwa ni mzuri na tunaendelea na mapambano kwa sababu unajua zoezi la kubadilisha fikra na mitazamo sio zoezi la siku moja na sio zoezi la muda mfupi, na tutambue kwamba kundi la watu wenye ulemavu ni kundi ambalo limeishi kwenye ukuta wa unyanyapaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo wao wanaweza kuwa na hamu na shauku ya kujitokeza, lakini wakakutana na vikwazo vya kifamilia, vikwazo vya kijamii, vikwazo vya kimtazamo. Kwa sisi wajibu wetu mkubwa ni kuvunja vile vikwazo, kuvunja vikwazo vya kimtazamo ili watu wenye ulemavu waweze kushiriki kikamilifu katika zoezi la sensa. Na tumekuwa na mahusiano ya karibu sana na serikali na imekuwa ikitushirikisha kwa kila hatua, na tumekuwa tukishauri namna bora ya kuenenda katika zoezi hili, na nafikiri kabla ya kongamano la bodaboda tulikuwa na sisi na kongamano la watu wenye ulemavu ambalo nafikiri mgeni rasmi alikuwa awe Mheshimiwa Rais, lakini akaja Mheshimiwa Simbachawene kama sikosei. Lengo ni nini? Lengo ilikuwa ni kuendelea vile vile kuendelea kuhamasisha na kuwajengea watu wenye ulemavu uelewa wa kufahamu ya kuwa zoezi la sensa ni zoezi muhimu kwa maendeleo ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunaendelea na hizi jitihada na tunaendelea nazo.
Tumebakiwa na siku chache sana Michael Salali, kama vile ambavyo unasema na unazungumza mwenyewe, umeendelea kuwa na hamasa, lakini unazungumza pia umuhimu wa sensa kwa maana ya moja kwa moja kwa watu wenye kundi hili la watu wenye ulemavu. Mpaka sasa hivi umeanza muda mrefu sana kufanya kazi ya kuhamasisha. Ukifanya tathmini, unaonaje hali ya watu wenye ulemavu kupokea zoezi hili na utayari wao?
Mwitikio umekuwa ni wa kuridhisha. Mwitikio umekuwa ni wa kuridhisha kwa sababu watu wenye ulemavu wanaelewa nini maana ya sensa. Na kazi yetu kubwa ambayo tumefanya kwa kushirikiana na serikali ni kuhakikisha kwamba tunapeleka uelewa kwa jamii juu ya sensa.
kwa jamii ya watu wenye ulemavu juu ya sensa. Na tumeifanya kazi hii kwa kiwango kikubwa sana, na tunaendelea kuifanya kazi hii kwa kiwango kikubwa sana. Tutakuwa na tathmini mara baada ya zoezi hili kupita. Kwa sasa hatuwezi kusema tumefika kwa kiwango gani, kwa sababu bado tunaendelea na zoezi, kwa sababu kuna maeneo mengine tujafika, kuna maeneo mengine tutayafikia kesho au kesho kutwa, kuna maeneo mengine yanaendelea kufikiwa. Kwa hiyo tutapata tathmini nzuri zaidi mara baada ya zoezi hili, na sisi kama taasisi tutajipima kwamba sio tu kwamba zoezi hili tumeachia serikali, no, tutajipima na sisi taasisi tumefanya nini katika kusaidia serikali katika zoezi la uhamasishaji wa sensa.
Kwenye tukizungumzia sensa na umuhimu wake pia kwa watu wenye ulemavu, tumeshuhudia pia ajira za makarani zilitangazwa. Ni kwa namna gani nyinyi sasa mmeweza kuwahamasisha pia watu wenye ulemavu wenye zile sifa ambazo zilikuwa zinatakiwa kuomba fursa hizo?
Swali zuri sana hili. Niseme tu kwamba ajira hizi ni zinaendana na vigezo. Kwa hiyo watu wenye ulemavu ambao wamekuwa na vigezo wamefanikiwa kupata hizi ajira. Na changamoto nilizozipokea zilikuwa ni chache tu ambazo nafikiri tumeanza taratibu za kukaa na watu wenye mamlaka na kuwaeleza. Changamoto ya kwanza ambayo niliiona kwenye hili zoezi la, kwa sababu kulikuwa kuna interview nafikiri, zoezi lilikuwa ni kwamba kwenye baadhi ya vituo watu walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo mazingira hayakuwa rafiki kwa baadhi ya makundi ya watu wenye ulemavu, mathalan watu wasiosikia. Kwa namna moja ama nyingine wakalimani walikuwa wachache. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata kwenye kufanya zile interview kulikuwa na changamoto kidogo, lakini hizi ni changamoto ambazo hatuwezi kwa 100% tukawa tunaweza kutatua kila. Kwa hiyo zinapotokea changamoto kama hizi, tunashirikiana na watu wenye mamlaka kuwaeleza kwamba lilikuwa zoezi zuri, lakini hapa pametokea shida, nafikiri tukirekebisha hapa next time tutafika hatua nzuri. Lakini kwa ujumla wake wale watu wenye ulemavu ambao wamepata sifa, walikuwa na sifa za kupata ukarani, na ni matumaini yangu kuwa wameshiriki. Sasa idadi ni wangapi hii nafikiri bado hatuna, lakini nina matumaini kwamba walishiriki.
Na tukisalia hapo Michael, tunataka pia watu wenye ulemavu washiriki kikamilifu. Taasisi mmekuwa mkihamasisha, nakumbuka hata kipindi cha nyuma tumezungumza hapa, ulisema pia ni kwa namna gani ambavyo mnaendelea kushawishi kuweka mazingira rafiki ambayo yatamfanya mtu mwenye ulemavu pia aweze kushiriki, ikiwemo kupatikana kwa makalani, kwa sababu kuna viziwi kwenye mitaa ambao na wenyewe ni muhimu waweze kushiriki. Hilo katika kusemea semea kwenu mmefanikiwa kwa namna gani, na mpaka sasa hivi labda kama mmepata taarifa kutoka kwa mamlaka husika, swala la wakalimani kwenye zoezi la sensa limewekwaje?
Kwa Dodoma nianze nizungumzie kwa upande wa Dodoma. Kwa Dodoma tuna ile kamati ya sensa ya mkoa ambayo kimsingi kuna wawakilishi wenye ulemavu kule. Na miongoni mwa wawakilishi hao ni dada moja anaitwa Amina, ni mtu ni kiziwi. Kwa tunaamini kabisa uwakilishi wake pale unasaidia zaidi kufanya uchechemuzi na kushawishi mamlaka husika kujua kwamba upo umuhimu wa kuweka makalani wakalimani makalani ili waweze kusaidia katika zoezi hili pindi ambapo wanakwenda kwenye nyumba zao. Na sisi kama taasisi tumeendelea kupeleka mapendekezo, tunakutana mara kwa mara, tunawasilisha mapendekezo yetu, na thanks God ni kwamba kwa mwaka huu hili dodoso kuna dodoso la watu wenye ulemavu lipo ambalo litapata. Hii ilikuwa ni nafasi nzuri sana kwa tutaweza kujua kwamba tuna idadi ya watu wenye ulemavu wangapi na maswali yaliyoulizwa kule tumefanikiwa kuyaona. Kwa hiyo Na hapa juzi kulikuwa kuna mafunzo yanaendelea hapa ya kuwajengea uwezo na kufahamu masuala mbalimbali ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo jitihada zinafanyika na sisi kama taasisi tunaendelea na hizi jitihada. Kama ambavyo nimesema kwamba changamoto hazikosekani. Changamoto hazikosekani. Na sisi tunashiriki vipi katika utatuzi wa changamoto? Kwa hiyo tunazitazama na tunawasilisha kwenye mamlaka husika, na sisi wenyewe zile ambazo ziko ndani ya uwezo wetu tunashiriki katika utatuzi.
Sasa Michael Salali, kwa maelezo mazuri ambayo unayatoa. Unajua nadhani kwenye zoezi hili kuelekea kwenye zoezi hili la sensa, kuna vitu muhimu sana ambavyo kundi hili la watu wenye ulemavu wanapaswa kufikishiwa, waelewe, wawe tayari kabisa. Mnapokuwa mnafanya hamasa, ni mambo gani muhimu sana mnawaambia kuhusiana na zoezi hili la sensa?
Kwanza kabisa ni kuwaeleza kuhusu umuhimu wa zoezi lenyewe, kwa sababu kumekuwa kuna mitazamo tofauti tofauti, na huko kwenye jamii kuna watu wanawaficha watu wenye ulemavu. Kuna familia moja tulienda kugundua kwamba kuna mtu mwenye ulemavu amekaa zaidi ya miaka 15 hajawahi kutoka nje. Kwa maana yake kama amekaa miaka 15 hajawahi kutoka nje, maana yake tusingemgundua, angeendelea kukaa na zoezi lingempita. Kwa kazi yetu namba moja ni kuhamasisha na kujenga uelewa kwa jamii na watu wenye ulemavu wenyewe kutambua umuhimu wa zoezi la sensa na kwa faida yao na kwa faida ya maendeleo ya vizazi vyao. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo tunalitazama sisi kama taasisi ni kwamba umuhimu wa upatikanaji wa takwimu sahihi kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu tumekuwa na makisio kwamba wako idadi hii, wako idadi hii. Ule umuhimu wa database itatusaidia sisi kuweza kuainisha vipaumbele kulingana na idadi ya watu ambao wapo. Kwa tunawaeleza umuhimu huo. Lakini jambo la tatu ambalo tunalifanya ni kuhakikisha kwamba elimu tunayoipeleka inaendana sambamba na mazingira halisi ya watu wenye ulemavu, kwa sababu tunayo makundi tofauti tofauti. Kuna makundi ya watu wenye ulemavu wa aina tofauti tofauti, wanazungumza katika lugha tofauti tofauti. Kuna wengine wanatumia lugha ya alama kuzungumza. Kwa na sisi tunahimiza sana kwamba tunapokwenda kupeleka hii elimu lazima tuwepo na wakalimani wa lugha ya alama ili tuweze kuwafikia hawa watu wenye ulemavu katika na kuwapatia hii elimu. Kwa hiyo tunaangalia hayo hivyo vipaumbele. Lakini pia tumekwenda mbali kama taasisi, sisi tumekwenda mbali sana. Tunafika paka kwa wazazi wanaoishi na watu wenye ulemavu, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba mtu mwenye ulemavu anaweza kuwa tayari, lakini mikingamo ya kifamilia inaweza ikasababisha asishiriki.
Kuzuiwa.
Kwa sisi tumefika mbali zaidi na kueleza wazazi kuhusiana na umuhimu wa mtoto mwenye ulemavu ama mtu mwenye ulemavu kuweza kuhesabiwa. Na hili tunalifanya linafanikiwa, na nafikiri taasisi yetu imekuwa ni miongoni mwa taasisi namba moja ambayo inashiriki, inaangalia zoezi la sensa hili kwa umakini mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanashiriki kamilifu katika zoezi la sensa.
Hongereni sana kwa hicho ambacho mnakifanya.
Asante.
Inawezekana sasa hivi kuna mtu mwenye ulemavu ambaye anakutazama na haelewi unachokisema. Uliwahi kuzungumza kwamba, na sasa hivi pia sasa hivi hapa umezungumza kwamba kuna makisio ya idadi ya watu wenye ulemavu, lakini namba ya moja kwa moja kwamba tuna uhakika Tanzania tuna watu wenye ulemavu kadhaa, ama Dodoma tuna watu wenye ulemavu kadhaa. Hiyo inaathiri vipi katika upatikanaji wa huduma za kijamii kwa watu wenye ulemavu?
Hivi karibuni sisi kama taasisi tumekuwa na programu ya utoaji wa bima za afya kwa watu wenye ulemavu kwa mkoa wa Dodoma na maeneo mengine. Na tulitamani sana kuwafikia watu wenye ulemavu wengi zaidi. Lakini wakati mwingine unapokwenda kwenye kata fulani unaambiwa idadi yetu tuko 30, lakini ukienda unakutana na 35 au unakutana na 40. Maana yake wewe ulienda na bajeti ya watu 30 alafu ukakutana na watu 40. Wale 10 usipowapa, maana yake unatengeneza mgogoro mwingine. Kwa hiyo kuathirika namba moja ni kwamba mnaweza mkaonekana mmependelea kundi fulani alafu kundi fulani mmeliacha. Kumbe ni kwa sababu tu hakukuwa na data kamili. Lakini Kwa upande kwa sisi kama taasisi inaweza kuwa hivyo, lakini pia kwa upande mwingine ni kwamba hata yale mahitaji ya msingi ya mtu mwenye ulemavu, tunaweza tukaweka bajeti hapa kwamba tunataka kununua viti mwendo 100 kwa mkoa wa Dodoma au katika wilaya fulani tupeleke viti mwendo 100, lakini ukienda kule ukakutana na watu 200. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba utakuwa bajeti uliyoitenga ya kununua viti mwendo 100 ni ndogo, utaenda kukutana na idadi ya watu wengi. Ama unatenga bajeti ya viti mwendo 100 unakwenda kukutana na watu 93 au watu 80 au watu 40. Na unapojaribu kufanya study unagundua kwamba hawa 40 ndio watu wa hapa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaweza ukapoteza bajeti ambayo ungetakiwa kupeleka kwenye mahitaji mengine kwa sababu ya kupeleka sehemu nyingine ambapo labda idadi ni ndogo ama ni kubwa. Lakini kimsingi pia unaweza ukapoteza imani kwa watu wengine wenye ulemavu wengine. Unaweza kuona kwamba hii taasisi mbona kama ina upendeleo au hili kundi mbona kama linapendelewa fulani, kumbe hapana. Kwa hiyo tukiwa na idadi kamili ya watu wenye ulemavu itaturahisishia sana sisi taasisi hizi kuwa katika vipaumbele tunavyovipanga, basi tunaweza kuconsider kwamba wilaya ya Mpwapwa kuna watu wenye ulemavu 600 na wana mahitaji 1 2 3 4 5. Dodoma mjini kuna watu wenye ulemavu labda 900 wana mahitaji 1 2 3 4 5. Kwa hata wewe unapokwenda kutafuta yale mahitaji, unakwenda kutafuta mahitaji according kwenye idadi ile ambayo unakuwa nayo.
Unapokuwa unakutana na mtanziko wa namna hiyo, kwa sababu kweli wewe unakuwa na idadi yako, lakini baadaye unaenda unakuta una idadi nyingine, unafanya nini?
Kwanza ni kuwa wage ni changamoto sana unapokutana. Ni bora ukutane na watu wachache kuliko kwenda kukutana na watu wengi. Yaani ukipeleka mahitaji kwamba unapeleka mafuta kinga kwa watu wenye ualbino 100 kukutana nao 50, inaweza siwe na shida sana. Lakini ukipeleka mafuta kinga 100 ukakutana na watu 200, hiyo inaweza kuleta shida, kwa sababu mtazamo wake unaweza kuonekana kama ni wewe umeshindwa kufanya utafiti mzuri, lakini pia wale hawawezi kukuelewa. Yaani umewatoa mbali alafu unakuja kuwaambia kwamba sisi tumekuja na haya kiasi hichi, bado huwezi kueleweka. Sasa labda kama umepeleka mafuta chupa, kwamba ulitegemea kwamba kila mmoja atachukua chupa mbili mbili, sasa lazima ubadilishe kwamba kila mmoja achukue chupa moja moja, ambapo pia bado unakuwa hujamsaidia, kwa sababu atakwenda kutumia wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, yataisha.
Badilishe.
Na wewe tena uje tena uende kuenda kutafuta dona, umwambie dona kwamba tulipeleka 100 tukakutana na watu 200, tukachukua yale mafuta chupa mbili mbili tukagawanya tukawapa watu moja moja. Dona hawezi kukuelewa. Kwa dona anategemea kwamba upeleke ripoti ya yale mafuta 100, kwa sababu kwanza kabla ya kwenda kuomba ulifanya utafiti wako ukajua kwamba idadi hii ndio itoshelezi, kwa unaamua kupeleka haya. Kwa tunapata hizo changamoto. Ndio maana sisi zoezi la sensa tunalichukulia kwa umuhimu mkubwa sana, kwa sababu litatusaidia zaidi kuwa na idadi halisi ya watu. Lakini kitu kingine, mfano sasa hivi kuna nafasi mbalimbali za ajira zinatoka. Sisi kama taasisi tumekuwa tukijitahidi sana kuwa na database ya watu wenye ulemavu ambao wamemaliza vyuo mbalimbali, ambao wanahitaji kupata nafasi. Kwa hiyo inapotokea hizi nafasi za ajira kwenye private sectors, na sisi tunajitahidi kusaidia, kupush, kuunganisha huko kwamba jamani kuna nafasi Dodoma TV zimetoka za uandishi, nendeni mkachangamkie hizo nafasi. Sasa wakati mwingine sasa inaweza ikatokea changamoto. Wewe unajua kabisa kwamba kuna watu wenye ulemavu watano waandishi ambao Dodoma TV imesema tutafutie watu wenye ulemavu watano, alafu wanakuja 20. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaweza kutokea conflict of interest. Kwa hiyo hizi ni changamoto ndogo ndogo ambazo tunazipata. Kwa hiyo zoezi la sensa ni muhimu sana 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 kwetu.
Sawa, na tukisalia hapo kwenye umuhimu wa hili zoezi la sensa, tuna siku chache tu kufika tarehe 23 ya mwezi wa 8. Michael, kuna wawakilishi kwenye kamati za sensa ngazi ya wilaya, ya mkoa, watu wenye ulemavu. Lakini naamini kwa sababu wewe uko kwenye taasisi na Zoezi la sensa sasa hivi linashirikisha makundi mbalimbali, utakuwa unafahamu mambo kadhaa. Ni vitu gani mpaka sasa hivi tukiwa na hizi siku chache kufikia zoezi la sensa unaviona kama bado havijakaa sawa, hususan ukizingatia umuhimu wa kundi la watu wenye ulemavu kushiriki kikamilifu kwenye sensa, na unatamani labda virekebishwe mapema?
Moja ni kuongeza hamasa ya uhamasishaji kwa hili kundi. Hamasa, hamasa, hamasa na kuwapatia elimu ya umuhimu wa kushiriki katika zoezi lenyewe. Hili ni kwangu mimi naona ni jambo namba moja kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mahali ambapo sisi tumepita tunakutana na hizi changamoto za mtazamo, za kimtazamo. Mzazi akishapata mtoto mwenye ulemavu anamtazama katika mtazamo hasi, anaona kama ni mtu asiyeweza kusaidia chochote kwenye ngazi ya familia. Kwa hata umuhimu wa kuhesabiwa yeye haoni kama kuna umuhimu wa mtoto mwenye ulemavu kuhesabiwa. Kwa hiyo mimi nafikiri tuna haja kubwa sana sana ya kushiriki katika kuongeza hamasa ya ushiriki wa watu wenye ulemavu katika sensa. Hili tukilifanya tutasaidia zaidi watu wenye ulemavu wengi zaidi kujitokeza kwa wingi. Lakini la pili ni kuhakikisha miundombinu inakuwa rafiki, miundombinu ya kimawasiliano, miundombinu ya ushiriki inakuwa rafiki ili kuwezesha watu wenye ulemavu kuweza kushiriki kikamilifu. Hapa napozungumzia miundombinu nazungumzia kama kuna mahali patahitaji mtu mwenye ulemavu kusaini, basi kwenye dodoso kama amehesabiwa, basi ya zile karatasi, basi kama ni karatasi tutatumia, kama ni kwa njia ya mtandao, basi kuwepo na mazingira yake rafiki yanaweza kumwezesha kushiriki katika zoezi hilo. Kama tuna watu wenye ulemavu viziwi, basi tunahitaji kuwa na wakalimani wa kutosha ili kuwezesha watu wenye ulemavu kupata hiyo haki ya kuhesabiwa, kwa sababu mawasiliano leo hapa tunazungumza, tunawasiliana kwa sababu tunazungumza lugha, tunaelewana, sio?
Yeah.
Lakini sasa wenzetu wao wanazungumza kwa lugha ya alama, maana yake wao ni lugha yao inawawezesha kuwasiliana. Kwa hiyo sisi tukihakikisha hayo, tunaweza kusaidia zaidi zoezi hili likawa ni zuri na likawa ni sustainable, likawa ni zoezi ambalo litasaidia watu wenye ulemavu kushiriki wakiwa na uhuru wao wa kushiriki.
Michael, hapo kwenye hilo swala la wakalimani, tunafahamu pia hapa kwetu Tanzania hawa wakalimani wa lugha ya alama ni wachache sana. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile haitowezekana kila karani akatembea na mkalimani. Na wakati mwingine unaweza usijue kwamba nyumba hii unafika ndo unakutana na kiziwi.
Kisiwi.
Mbinu gani hapo itumike ili hawa watu wasiachwe kwenye zoezi la sensa?
Sisi unajua Tanzania tumepiga hatua sana. Mimi nasema tumepiga hatua sana. Tunalo Baraza la Taifa la Ushauri la Watu wenye Ulemavu. Sijui kama unafahamu kitu hicho. Lakini pia tunazo kamati za ushauri za watu wenye ulemavu kuanzia ngazi ya mkoa mpaka kwenye mitaa. Pamoja na majukumu mengine ya hizi kamati ni kushauri kuhusiana na namna bora ya kusaidia watu wenye ulemavu kwenye maeneo yao. Kwa mimi nategemea kabisa kwamba hizi kamati za ushauri zitakuwa na nafasi muhimu zaidi ya kusaidia zoezi hili, kwa sababu ziko mpaka kwenye mitaa huku. Kwa ngazi ya mikoa, kuna ngazi ya wilaya, kuna ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo hizi kamati zikishirikishwa kikamilifu, kwa sababu zenyewe kwenye maeneo yao zinawafahamu watu wenye ulemavu kwenye maeneo yao, kwa sababu hizi kamati hazitoki nje ya maeneo husika. Na miongoni mwa watu ni wale katika hizo kamati ni watu wenye ulemavu. Unaelewa? Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hizi kamati za ushauri zikishirikishwa kikamilifu, namna bora ya kushauri, namna bora ya kusaidia katika zoezi hili, inaweza ikarahisisha zaidi. Ni kweli kabisa tunao wakalimani wachache, lakini hawa wachache nao wanatumikaje? Tuwatumie hawa wachache, alafu sasa at the end of the day pale penye mapungufu tusaidie hizi kamati za ushauri za watu wenye ulemavu kwenye maeneo husika, zisaidie kushauri namna bora ya kusaidia mchakato huu kwenda. Itasaidia zaidi.
Unamaanisha kwamba sasa hizo kamati zinatakiwa zitoe taarifa sahihi kwenye maeneo yao juu ya uwepo wa watu wenye ulemavu.
Exactly. Yes. Itasaidia zaidi.
Itasaidia sana na itaonyesha mwanga, kwa sababu hizi kamati zipo. Na sasa mimi nitoe tu kama angalizo kwamba ni wakati sasa wa kupima hizi kamati kama zinafanya kazi ama hazifanyi kazi. Kwa sababu kamati hizi zimepewa maelekezo, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wamepewa maagizo ya kuhakikisha kamati hizi zinaundwa kwenye maeneo yao. Na pamoja na mambo mengine, hizi kamati zina kazi ya kushauri kuhusiana na masuala ya watu wenye ulemavu kwenye maeneo yao. Na kwa ngazi ya taifa tuna Baraza la Taifa la Ushauri, na Mheshimiwa Rais ameshamteua mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Ushauri. Kwa hiyo hizi kamati pamoja na mambo mengine zinapaswa kusaidia mchakato huu. Sasa mahali popote ambapo pataonyesha kwamba pana udhaifu ama uzembe, tutaona je, hizi kamati zimefanya kazi yao? Kamati za mkoa zimefanya kazi yao katika kuhamasishaji? Kwa sababu mimi nilitegemea pia katika zoezi la uhamasishaji hizi kamati zingeshiriki kikamilifu, kamati za mkoa za ushauri zingeshiriki kikamilifu pia katika kuhamasisha na kushauri mchakato wa sensa.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.